Napenda niwaambie kwamba nimepewa miezi miwili kuhama pale ambapo ninafanya huduma zangu pale machinjioni. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Apostle Joel Yamo. Mimi ni mchungaji ambaye nawakumbusha mliwahi kusimama pamoja na mimi kuhusiana na kiwanja hiki, na tunamshukuru Mungu kwa wale ambao walisimama pamoja na mimi, na pia ninashukuru wale ambao tayari wameanza kunisaidia kufika umbali huu nimefika, na hakika ninamshukuru Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kenya na Watanzania wanaoishi Marekani, napenda niwaambie kwamba nimepewa miezi miwili kuhama pale ambapo ninafanya huduma zangu pale machinjioni. Nimepewa miezi miwili nihame, na hata ninapohama ninakuja hapa sina kitu chochote, sina fedha, lakini mimi ninawategemea. Mimi ninawategemea wa ndugu zangu wa Tanzania kwamba hii ni kazi ya Mungu. Kazi hii ni kazi ya Mungu. Kama mlivyofanya mara ya kwanza nikapata kiwanja eneo hili lote, na mkafanya mara ya pili mkaweka mawe haya, ninajua mtanifanikisha kuweka nyumba hapa mahali pa kuabudu. Kama nilivyowaambia mara ya kwanza kwamba nimepewa miezi miwili, mwenye kiwanja kule napofanya huduma ni kiwanja cha mtu, na sasa ameamua kuiuza na ameniambia nitoke, amenipa miezi miwili na inatakiwa Desemba tarehe 15 niache kiwanja wazi. Nikuombe jambo moja, naomba unisaidie kwa nguvu zako. Nahitaji kokoto, nahitaji mawe bado, nahitaji sementi, nahitaji vitu vingi. Mungu akubariki ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Mbeya, ukiwa Amerika, ukiwa Kenya, ukiwa Rwanda, mahali popote unaposikiliza sauti hii, nikusihi kwa jina la Yesu, kile ulicho nacho unaweza nitumia katika namba zangu ziko hapo chini. Nahitaji mawe bado, nahitaji kokoto. Ni Wasamaria wema tu ambao hawana mipaka na Mungu wao wamenifanikisha kupata mambo ardhi hii. Na hii ardhi hii kuna watu wametuma sadaka zao na wamekuwa pamoja nami wakini support. Kuna watu kutoka kule Iringa sijawasahau, kutoka Arusha sijawasahau, Neli kutoka kule Amerika sijakusahau. So sasa nimefika hatua ambayo nimefukuzwa pale machinjioni. Nimefukuzwa pale machinjioni na sasa ninaondoka pale. Wapendwa wa Tanzania, mwenye 2,000, mwenye 10,000, mwenye 100,000, unaweza nitumia tu na niweze kununua vitu na nianze kazi ya Mungu. Labda unaweza ukasema kwamba pesa ulionayo ni ndogo sana. Hapana, hata ukiwa na shilingi 1,000, hii 1,000 itafanya kazi. Chukua shilingi 1,000, tuma kwenye hizo namba mbili ambazo ziko hapo. Kuna M-Pesa na kuna Airtel Money. Airtel Money iko hapo na M-Pesa iko hapo. Mtanzania ukiwa Rwanda, ukiwa Mbeya, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Kigoma, ukiwa wapi, naomba unisupport kujenga nyumba ya Mungu. Tunahitaji mabilioni ya pesa, tunahitaji fedha, lakini sina fedha mpaka sasa hivi na kule nimefukuzwa. Niende wapi? Nikakumbuka na nikawaza kuna Watanzania ambao wanapenda neno la Mungu, watakaonisimamia, watakaonisupport. Nikuombe kwa jina la Yesu Kristo, simama pamoja na mimi nipate kuanza kujenga madhabahu hii ya Mungu. Tumepanga kumjengea Mungu eneo hili lote na hatimaye tuweke na sehemu ya ubatizo mahali hapa. Unaona eneo hili limekuwa na watu wengi, kuanzia huko mlimani, kuanzia kule juu, kuanzia kule juu, kuanzia huko chini, hakuna kanisa hata moja. Ndugu yangu, hakuna kanisa hata moja. Na wewe Mungu amekubariki, unaweza tengeneza 100,000, unaweza tengeneza 200,000. Mungu akubariki. Chukua sadaka yako unitumie mimi kuhani Apostle Joel Yamo nianze. Mungu akubariki. Unaona huyu mtu jana ameguswa, ameniletea trip 8. Tunatamani watu kama hawa wafike hatua ambayo nyumba ya Mungu inaweza jengwa. Si tu wajengwe na wanaosali pale, no. Ijengwe na mtu yoyote mwenye wito ndani yake. Wewe mfanyabiashara, wewe Mkristo, wewe Muislamu, unaweza kujenga madhabahu ya Mungu na Mungu akubariki. Unaona watu wamekuwa wengi, watu wamekuwa wengi. Nimetembelea kutoka kule chini mpaka juu, hakuna church, hakuna kanisa mahali hapa. Lakini kuna Watanzania ambao ninajua, watu wanaopenda Mungu, watu wenye roho safi, wale wanaenda kutuma sadaka zao, hata kama ni 2,000, hata kama ni 5,000, Kuna Watanzania wanaopenda Mungu, lakini pia kuna matajiri. Wale matajiri wamebarikiwa, watu wenye fedha, watu wenye makampuni na biashara zao. Chukua sadaka yako na unibariki, ninunulie sementi, ninunulie mabati, ninunulie, mwaga mawe hapa, na Mungu wa mbinguni atasimama juu yako. Mungu atasimama na watoto wako, Mungu atasimama na jamii yako. Nikusii kama mlivyofanya mwanzo, nimerudi tena nikiwa nimefukuzwa. Msinisahau, msiniache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen, amen, amen.